Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Al-aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Katika surati Rum katika aya 39 tulisoma jana na tukaelezea virefu kwamba masala iliyotajwa hapa kuna neno riba. Aya inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Aya 39, wama ataitum min riba liyarbuwa fi amwali nnasi fala yarbu inda Allah wama ataitum min zakatin turiduna wajha Allah faulaika humul mudhifun. Na maana ya kijuujuu kwamba wama ataitum min riba, mnachokitoa kwa riba, liyarbua, ili kiongezeke, fi amwali nnas, katika mali ya watu, fala yarbu inda Allah, ikiwa lengo ni hilo basi hakiongezeki katika inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ataitum min zakatin, lakini mnachokitoa ikiwa neno kwa zaka au kwa kujisafisha, kwa kujitakasa, na ndio asli ya neno zaka. Turiduna wajha Allahi, na alhali mnataka wajha Allah, radhi ya Allah. Faulaika, basi hao wenye kufanya hivyo, aina ya pili, humul mudhifun, hao ndio wataozidishiwa adhafu. Hivi ndio tumeelezea jana aya hii, lakini sasa kuna rai kama Sheikh Saleh bin Awad Al-Maghamisi, na huyu ni imamu wa sasa wa Masjid Quba Madina, anasema katika aya hii kwenye kuhusu riba ni aya iliyoshuka katika sura Makia, Makka, na riba iliyotajwa katika sura Al-Baqara na nyinginezo mwanzo mwanzo wa msahafu ni zote ni sura ni za Madania, zimeshuka Madina. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha kwamba masala ya riba kwa kuuza kitu au kwa kukopesha halafu ukachukua zaidi, kuchukua riba, ile ndio iliyoharamishwa. Haramu yake hasa faadhanu biharbi min Allah wa rasuli, na declare vita. Riba ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu halitaki kabisa, kwa sababu inaleta fasadi katika jamii. Na kwa hivyo aya hii haikusudii riba ile iliyotajwa katika kule, lakini anasema Sheikh Al-Maghamisi, huyu imamu Masjid Quba, anasema laysa al-muradu birriba al-ma'rufa fi al-qard au al-bay', katika kukopeshana, katika kuuziana vitu. Lakini hii riba nyingine, riba ile iliyokusudiwa imesherehishwa katika mwaka baada ya hijra, baada ya kuhajiri Mtume sasa katika Madina. Na asli hapa inakuja, anasema wama ataitu min riba, akapiga mfano huyu bwana akasema yeyote yule, mfano anasema kwamba amekuja mtu mkarimu, mtu tajiri katika pahala, halafu mtu akawa amejaribu kumwomba yule, akamwalika, akamkaribisha vizuri, akampa na zawadi na kila kitu. Lengo lake kubwa ni kwamba huyu ninajua kwa ukarimu wake atakuja kunilipa zaidi kuliko hivi, kwa hivyo nitapata kitu zaidi. Na haya ndio yalikuwa yakitokezea kwa Waarabu wanapokirimiwa na kufadhiliwa, na wao wanataka kuonesha zaidi ukarimu, karamu. Kwa hivyo atakiwa ataondoka yule bwana, baadaye atatuma nini zawadi na kumletea huyu. Kwa hivyo lile lengo lake kwamba nipate katika mikono ya watu, katika mali za watu nipate zaidi kuliko ninachokitoa, kikiwa hivyo ni ndio lengo, na haya yalikuwa yakifanyika katika tabia zao za Maka. Kwa hivyo kwa lengo ni hilo. Kwa hivyo akipata zawadi huyu mtu hapati kitu kwa Mwenyezi Mungu. Kitu hichi hakijaharamishwa, kitu hichi unaweza kufanya, lakini zile nyoyo zilizotakasika na wenye imani ya hali ya juu ni jambo ambalo lisilopendwa, lakini si haramu kwa wakati huu. Kwa hivyo watu wakifanya na akiwa anapata nyongeza akapewa zawadi zaidi kuliko vile alivyotoa yeye, hapo asitegemee thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hii ndio dalili. Ama yule aliyetoa kwa ajili ya kujitakasa, namkaribisha kwa sababu nataka kuonesha ukarimu, kwa sababu jambo hili ni jambo la kheri na ninategemea thawabu kwa Mwenyezi Mungu, basi huyo ndo atapata mudhifun. Hivi ndivyo alivyoelezea. Na kwa mitume na watu wakubwa hili jambo linapingwa, linakatazwa.
Lakini si haramu. Na Mwenyezi Mungu amesema katika ya Mudaththir, wala tamnun tastakthir, usifanye wema kwa wafanya wengine kwa kutegemea kathra upate kwa wingi zaidi kutokana na mikono ya watu. Wala tamnun tastakthir. Na hii ni dalili ya kuonesha kwamba ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam kakataza asifanye, lianna huwa ala khuluqin adhim, Mwenyezi Mungu hataki, lakini ni jambo ambalo ukilifanya halina thawabu, lakini si haramu, na kama hujalifanya halina nini. Na unapofanya jambo kwa kukirimu kwa ajili ya kujitakasa nafsi yako, kule kujitakasa nafsi yako bila kutegemea malipo yake, kule kunasababisha upate ulaika humul mudhifun. Hivi ndivyo alivyosema katika rai yake. Na Waarabu wamepiga mifano wingi sana katika ukaram, katika karam, katika masala nini, ahlul jud wal karam wengi walikuwa. Kama mfano katika ujahilia, huyu mtu ambaye maarufu Hatim Tai, huyu mtu alikuwa maarufu hata ukarimu wake, kama anakuja wageni hana chochote nyumbani, basi anamchinja farasi wake, nyama ipikwe apate kula, ukarimu wake. Na wakati wa zama za Uthman ibn Affan na nini, khalifa Bani Umayya, akina Al-Muhallab ibn Abi Sufra, akina Yazid walikuwa karimu sana, wakitoa kwa wingi sana. Anasema hata inafika hadi mtu anamwambia mtu kauli hii, wanasema wa inna thiyabakum ala ghairikum ajmalu minha alaykum, inna thiyabakum ala ghairikum ajmalu minha alaykum. Hizo nguo mnazozivaa nyie, kama mtampa mtu mwingine avae, basi atapendeza zaidi kuliko unapokaa katika miili yenu. Yaani maana hata mkitoa nguo zenu mkawapa watu kwa ukarimu, basi inakuwa bora zaidi. Tazama mfano ulikuwa kipigwa. Na inasemekana nani huyu anasema Yazid huyu alikwenda kuhiji mwaka mmoja, baadaye alisikia Yazidi kutoka mtu mmoja anamwambia kwamba huyu nani Amir ati yeye huyu hawezi kima chake hakifiki hata dirham 300, anajifanya utukufu na nini na nini. Kwa watu wengine wanahamaki, wanakasirika, wanaweza kutumia panga lake akamkata Yazid Amir. Lakini baada ya kufika nyumbani akafikiri, akauliza yule nani yule, akaamba yule fulani fulani aliyosema maneno hayo. Akaambia basi chukueni hizo 300 alionipa mimi, kima changu 300, mimi nampa kima changu mimi, chukua 300 dirham, kaenda kampelekee, mwambie anakuambia Yazid kwamba wewe umesema kima chake, value yake, thamani yake mtu huyu ni dirham 300, basi hizi anakupa dirham 300. Na ungelisema kima chake 1000 angelikupa 1000, na ungelisema kadha angelikupa kwa ukarimu wake. Yani anamtia adabu. Ha? Haya, inshallah. Inshallah. Kwa hivyo akarimu. Kwa hivyo subhanallah, na ukarimu mwingine wanapigwa mfano hawa katika watu. Huyu Yazid anasema alikwenda kwa hiji, akasema akaenda kukata nywele, wakati kukata nywele, badala ya kumpa mtu dirham dirhamain, dirham mbili, akampa 1000 dirham, akaambia mpe 1000 dirham. Alipopewa 1000 dirham, yule mtu akasema, kaleta maneno mazuri ya kumsifu, kaambia muongezeni 1000 nyingine, zote zangu hizi. Basi nakwenda kumwambia mamangu kwamba umenipa kwa ukarimu wako, kaambia muongeze 1000 nyingine, 3000. Alipopewa tatu akasema nini? Uqsimu billah, akaapa kwamba baada ya leo, aqsamtu billahi an la ahliqa li ahadin ba'dak, sitomnyoa tena mtu mwingine baada yako, kwa sababu sitapewa maelfu kama haya. Ukitaka wewe tu peke yako, anataka bado zaidi. Kwa hivyo subhanallah, ukarimu ulikuwa mwingi sana wa kupigwa mifano. Watu hata walikuwa wanatoka usiku akijua mwenzio ana shida, anakwenda anajifunika uso, anakwenda kugonga mlango, anatupa kifuko cha pesa, anaondoka. Tumia na haja zako hizo, hajui mtu nani aliyempa. Subhanallah, ukarimu ulikuwa mkubwa sana. Lakini sasa malengo alikuwa watu wengine anafanya ukarimu kwa malengo ya kidunia, kwamba anataka nini apate zaidi, ama wengine wanafanya kilillah, Kutegemea kujisafisha nafsi zao na kutegemea thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Hawa Mwenyezi Mungu, ulaika humul mudhifun, wanapewa adhafan wa adhafan, yani za ajri na thawabu. Tumekwisha aya 39. Ilikuwa ni kama kupitia kutoa rai ya pili. Naam, sasa hivi tunaendelea katika aya ya 40. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay' subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Subhanallah. Allahu alladhi khalaqakum, ni Allah ambaye aliyekuumbeni. Nasema amaliyatul khalq, ni jambo la kuumba. Hakuna mmoja katika kiumbe aliyosema mimi ninafanya hivyo, na waliojitia uungu kusema kwamba ninakuumbeni uongo, hawezi kusema, atachekwa, ni uongo, au sio? Kwa hivyo jambo hili, Allahu alladhi khalaqakum, baada ya kusha kukuumbeni hajakuacheni tu hivi hivi mmepotea, hamjui. Ameumba alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada, ameumba akatengeneza akakadiria akaongoza. Subhanallah, mambo yote muhimu kwa binadamu na kiumbe, sio kwa kiumbe yote haya muhimu. Mtizame namna gani mnyama anavyotafuta riziki yake, mtizame namna gani mnyama anavyojificha na baridi na mvua, mtizame namna gani anavyojikinga na jambo lote, na mtizame jambo vipi anavyolifikiria jambo analotaka. Subhanallah, ukitizama katika viumbe vyote na mstari wa mbele kabisa ni binadamu. Mwenyezi Mungu amemtengezea kila kitu, na katika mambo yaliyokuwa muhimu kwake ile kupata riziki ya kumwendesha maisha yake. Riziki ya nini? Ya kumwendesha maisha yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema thumma, ikisha baada hapo, baada ya kumuumba, razaqakum, amekuruzukuni. Allah amekuumbeni, ikisha akakuruzukuni. Thumma yumitukum, ikisha akakufisheni. Thumma, ikisha yuhyikum, akakufufueni. Halafu inakuja swala, Allah amefanya mambo yote mane kwa ajili yenu. Hal, je, hal min shurakaikum, je, wamo miongoni mwa wale ambao mnawashirikisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa sanamu, ikiwa nini, ikiwa nini. Je, wapo katika hawa man yaf'alu min dhalikum min shay'in, mwenye kuweza kufanya kutokana na mambo hayo mane yaliyotajwa juu, hata sehemu ya kitu hichi ya vitu hivi, min shay, najasema shay, kutokana na hii hata kitu kidogo, sehemu ndogo ya riziki, sehemu ndogo ya kuumba, sehemu ndogo ya kufisha. Kwa hivyo jawabu hapa bila shaka la, hakuna hakuna isipokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aya imekamilika kwa subhana, ametakasika Allah mwenye kufanya mambo haya, au sivyo? Subhanahu, sio hivyo tu, wa taala, na ametukuka kabisa, juu kabisa. Siku ile kuna aya inasema fatabarakallahu wa ta'ala, tabaraka wa ta'ala, maana moja ametukuka. Fatabarakallahu ahsanu alkhaliqin, mbora wa kuumba. Ikiwa nyinyi mnatengeneza vitu mna Mwenyezi Mungu akubali kutumika neno khulq yakhluqu, kwamba natengeneza, unda. Kuumba kwa binadamu ni kuunda, lakini kuumba kwa hasa ni kwa Mwenyezi Mungu. Hata akakubali litumike neno hili yakhluqu al-insan, walakin Allah huwa al-khallaq. Binadamu anatengeneza, leo anatengeneza robot, mashine zile chungu zima, utengenezaji wa madege na magari na nini. Nilikuwa naonesha jamaa jana ndege nzima ushatengeneza parts zake zote, masaa 18 wanakamilisha, bodi linaletwa pale, vinatiwa mbao, zinatiwa nini, au sio? Tumeona kasa mpaka viti vinaletwa, kila kitu kwa marobot na kwa mashine na nini, pa, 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 Subhanallah, masaa 18 Boeing limesimama tayari, wanatengeneza ndege 40 kwa mwezi mmoja. Kwa sababu amempa akili binadamu ya, lakini unapoona aya fatabarakallahu ahsanul khaliqin unaipata maana hasa kaumba namna ya pekee kabisa. Subhanahu. Hal min shuraka, katika shirika hiyo unaweza kufanya japo sehemu ndogo ya hayo mambo? Hakuna anayeweza, sio? Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala, Amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu na wote wale ambao nyinyi mnawashirikisha, ambao wao wanawashirikisha Mwenyezi Mungu, hawana maana, hawana chochote cha kufanya. Ikaja masala ya kwamba ikiwa binadamu anaweza kusema neno kuhusu kuumba hawezi, taibu kuruzuku pia hawezi. Lakini wengine akasema thumma yumitukum, binadamu asamini naweza kukufisha. Na kisa kilichokuja katika kisa nini? Kisa cha Nabii Ibrahim na Namrud, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi. Aya hii.